Mwambie.
Mwambie wewe.
Yaani wewe kama una akili.
Mwambie.
Wazazi wangu, mimi nimeita hapa na jambo moja tu. Nimepata mwenzangu.
Basi nimepata mchumba.
Ndiyo, na nataka nioe kabisa.
Ngaya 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 ngaya. Unababaika hata kuongea, mnangaza ongea hata huyu poyoyo. Sisi hatuambie nini? Alafu si unajua bado kuna kazi unataka ukabidhiwe ufalme. Piga pe. Alafu unataka ngaya ngaya ngaya.
Sasa baba, mimi nitakaa hapa hadi lini? Au nyewe mnapenda tunavyopishana pishana humu ndani kama mtoto wa kiume, mara kuhoa aoi, hafanyi kazi yoyote, yupo yupo tu. Kwa hiyo na mimi mnapenda nikage hapa nisongage ugali tu, si ndio hivyo? Mimi nataka niwe na kwangu, nikakae na mimi na mume wangu, niwe na familia yangu in short.
Unajua kwa nini mimi nakupenda? Ndio maana nataka nikupe. Hata kama ukiwa kule unatawala.
Sasa mume wangu, kwanza sikiliza anachosema mwanao. Swala la kuolewa halimfanyi yeye kukosa kufanya hiyo kazi. Tena ni vizuri zaidi akimpata huyo mwanamume katika familia yetu au shirika letu la kazi yetu, atakuwa naye ni mmoja wapo. Kwa hiyo ni vizuri akimpata mwenzake. Huyu ana nguvu za kuruka, naye mwanamume wake itabidi aruke kama anavyoruka mke wake. Kwa hiyo mimi nilipenda iwe hivyo.
Yaani kama umeongea kitu kimeniingia. Ili poyoyo sasa tutakuwa tunalitanguliza mbele. Lile nani lako huyo tunamweka anakuwa anabeba mizigo. Sawa? Hatuachi kazi.
Dada, huduma zako ziko vizuri? Nimezielewa vizuri sana. Sababu sehemu yenu kwanza iko vizuri, no board, iko yani iko sawa kabisa, nimeielewa sana. Game hii.
Vipi, mbona umestuka? Safi.
Umeelewa? Wewe nani kwambia kama unakuja, yani niko hapa?
Jamani, nilikuwa napita tu nikakufananisha, nikasema nije, kumbe ni wewe kweli.
Kuna mtu amekwambia kwamba mimi niko hapa?
No, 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 si hivyo.
Hao ndio kunipenda hivi jamani.
Hapana bwana.
Yaani kila sehemu lazima ujue mimi niko wapi jamani. Nakupenda sana. Unaagiza kinywaji gani?
Hapo una milima nyeusi.
Unapenda mirinda nyeusi?
Yeah.
Utakuwa mweusi na rangi hiyo.
Jamani tena.
Ha. Unataka ujibadilishe?
Hapana bana. Napenda mimi nyeusi kidogo na kukuta bana.
Ah, okay.
Eh.
Sawa basi, haina shida. Mimi niko hapa.
Oh.
Hapa mimi na chili chili nipoteze muda kidogo nikaangalie mpira. Alafu pia napoteza poteza mawazo, unajua da. Kuna vitu vinanipa stress sana. Alafu jana nakupigia simu yangu asubuhi, mbona hujapokea?
Asubuhi simu nilikachaji.
Usifanye hivyo basi, utaniumiza mwenzako.
Jamani.
Ha.
Sio hivyo. Vipi lakini mambo mengine vipi?
Usifanye hivyo kabisa.
Kosi gani? Kosi gani? Kosi gani? Ah, ah. Siamini.
Mama,
Niambie mwanangu.
lengo la kukutana hapa na jambo moja kukwambia mamangu. Kuna binti tayari nimemuona, nataka kuoa mamangu. Huyo binti ni mzuri, tena ni mzuri haswa. Yaani anaonekana kabisa ni binti ambayo tayari kukaa kwenye ndoa. Na mimi nimempenda na yeye amenipenda, kwa hiyo haina shaka tutaoana. Wewe unasemaje mamangu?
Sawa mwanangu, ni jambo jema. Hata mimi mama yako nafarijika sana. Hata kwa umri uliokuwa nao hauna shaka katika kuishi na mke. Jambo mwanangu ninalotaka kujua kwako, sijui unamjua huyo binti vizuri?
Mama, familia haina hata shida. Kwani kumjua familia ya nini? Sio mjue nini ili unataka nini? Binti tu kumjua kwa sababu tumependana, tumeonana barabarani, tumeelezana, kila mtu amempenda mwenzake na mimi nimempenda, basi tuna mipango ya kuoana tu.
Kwa sababu mimi mwanangu hata si zamani. Kwanza unajua kabisa ile nyumba iko hivi na maadili fulani, yani wana maisha gani? Sasa wewe mwanangu ukasema tu umempata mchumba, mmekutana barabarani, sijui mrefu, sijui mweupe, sijui mweusi, sijui ana nywele ndefu. Sidhani kwamba hiyo inatosha.
Mama, acha complain basi. Mimi mwanao nataka kuoa. Au unataka nikae hivi tu nisioe, wewe unaona raha?
Mwanangu siasa, mimi ndio mama yako ninayekuambia, hakuna mtu mwingine wa kukuambia. Kama umeamua hivyo sawa, nisikilize. Lakini mimi mama yako na nimetoka mbali, naona mbali. We kama umempata, umeamua, hayo ninayokuambia hayafai, sawa.
Mimi nishamuelewa. Mama, sikiliza basi. Kesho hapa nafanya process, mjomba apeleke barua ili tukafanye mipango kule, mambo yaende sawa.
Wewe nisikilize, huwezi kuchukua mwanamke kwa design hiyo. Lazima ujue kwao, ujue tabia za kwao, ujue katoka familia gani. Mimi mamako ndio ninakwambia, najua madhara yake. Wewe unataka uniambie umezoa tu, hiyo tabia ya wapi?
Sasa mama unazidi kuleta complaint tena, au unataka mimi nisioe sasa? Nibaki hivi hivi ili iweje sasa?
Haya, kaoe.
Mimi nakwambia kitu cha maana nawe unaleta mizinguo.
Mimi mamako ndo nakwambia sasa, kaoe huko unakotaka. Jamani, jamani, hawasikii mama anasema nini, hawasikii baba anasema nini, hawasikii wakubwa wanasema nini.
Mama, mimi nadhani hakuna mazungumzo mengi hapa. Mimi na mjomba tunapeleka barua, tunaenda kuoa.
Kwa hiyo mwanangu, siasa umeamua kwenda kuoa, hukutaka ushauri wa nani wala wa nani, na we kaka unaungana kwenye ujinga wa mtoto wako, mnaenda kuoa. Nendeni mkaoe, lakini mtakuja kunikumbuka. Nendeni kaka, nenda kaoe.
Mama, unaleta complaint nyingi sana. Mjomba, twende bwana.
Yaani hata kaka mtu mzima anakubaliana na upumbavu wa mtoto huyu. Haya, nenda mkaoe mwanangu, atakuja kunikumbuka huyu mtoto. Maneno yangu.
Nachokifanya ni sawa na
Hodi.
Karibuni wageni.
Asante.
Asante.
Asante. Asante, asante.
Haya, karibuni kiti.
Asante. Asante, asante.
Karibuni.
Asante mama. Haya, habari zako?
Shikamoo baba.
Marahaba, kwema mama.
Kwema.
Za hapa?
Salama, karibuni.
Mama kwema?
Kwema za nyumbani.
Nzuri hali.
Shukuru Mungu, vijana hawajambo.
Mungu anasaidia, si nyinyi hapa.
Tunashukuru.
Ah, nashukuru.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za nyumbani.
Ah, salama, sijui nyinyi.
Salama, karibuni sana.
Ah, asante.
Hii mzee tumemkuta.
Mzee mmemkuta, lakini sasa hivi katoka kidogo, lakini yuko mazingira ya jirani hapa hapa.
Bunga,
Kwema.
Naomba kamwite babako aje.
Haya, sawa.
Haya, kwema mzee wangu.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Tumekuja hapa bwana, nimekuja na ujumbe hapa. Najua hapa una binti yako hapa. Kwa hiyo tumeamua tuje tulete barua ili tuwe na bibi yako ili utengeneze maisha.
Barua. Ngoja tuangalie kama kuna hela. Barua baba tumeipokea, ila sasa huyu binti ana ndugu zake, ana shangazi zake, huyu ana wajomba zake, mpaka nikatoe taarifa, tukae kikao cha familia yake, alafu takupa majibu.
Nashukuru. Kwa hiyo nategemea ombi letu litakubariki.
Basi.
Haya, nashukuru baba. Haya, twende bwana.
Asante. Mama, mimi naenda.
Asante sana, asante sana
Mama, haya, nashukuru.
Ah,
Haya, haya.
babangu.
naondoka.
Karibuni tena wanangu.
Haya, asante, asante.
Haya wazazi wangu, mmeliona jitu lile, jitu la kazi limeenda, alafu nyie mkamnang'ania tu niendeleage kukaa hapa hapa. Hela hizo mmepata. Haya, mmekosa nini
Sasa bila mimi kukubali pale haraka haraka, singeondoka tu.
Babako ndo alikuwa anakataa. Kwanza nataka unieleze hiyo hela shilingi ngapi mwenzangu, maana umehesabu peke yako, hata kunishirikisha mimi mzazi mwenzio.
Halafu jitu lile kambako, tumepata bodaboda letu la usiku katu.
Tunashukuru kwanza wewe mwanetu kumpata yule bwana atuletee hapa, na sisi tumefurahi, tumefurahi kweli. Yaani dude limechereza lile kwenye kazi yetu mwenzetu. Hey. Kwanza hata washirika wakija kutuona wanasema hiki kifaa mmekinunua wapi? Kazi ya bunga hii. Kuona tu mwenyewe kaingia. Mwenzangu, mbona nimepata chombo safari hii?
Ile jamaa nikalikazia macho, nakuta linaangalia chini, nikasema huyo ndo akumbebesha mizigo.
Ndio, pesa kazi.
Nikakodoa nikakuta naangalia chini, wallahi kama tutakukosa wewe.
Yaani yule mwanamume tutambebesha mizigo hii. Mizigo tutakayembebesha likidondoka leo jitu kaliokota. Yeye ndio abebe mizigo. Ha? He.
Umefanya kazi kubwa sana. Huyu sasa tutafanya mpango wa cheo kipande. Kwenye kikao tutamjadili.
Kwa hiyo hapo tukazane. Na ndio maana nimekwambia kila unapokwenda uende na kinga yako. Yule mtu yule asije kuja kwako kwa sababu una kinga. Jinsi mtaani wanavyokuonea choyo wewe, usingempata yule mtu. Lakini kaingia asipojijua. Sasa wewe dereva, yeye konda. Mwanangu tumempata yule mtu. Hapa ninavyofurahi wenzangu tukikutana kwenye chama chetu. Ndugu yangu wanavyonipongeza. Ile dubwashika tutaliendesha lile. Mbona sijui nikwambieje?
kweli mama eh?
Nenda kamwite kakako, atakuwa pale kwa mara mtano.
Naenda tu kwa heshima yako, ila nisingelipata mimi.
Ndoa yangu mimi, we Na sina bahati, nachokifanya mi umkosi gani?